Kama ambavyo kwa habari hiyo ambayo imehitimishwa hapo, tumepitia Mheshimiwa Rais akizungumzia kwamba mifugo yote iondolewe. Tuanzie hapo Profesa, hali ikoje kwenye uhifadhi wa misitu ikihusishwa na mifugo?
Nashukuru. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na ni maelekezo ambayo yamekuja kwa wakati mwafaka, hususan kipindi hiki ambacho tunajipanga kama taifa kuhakikisha kwamba bwawa letu la Mwalimu Nyerere linajaa maji na kuzalisha umeme unaotarajiwa kuzalishwa. Lakini ni kipindi mwafaka pia ambacho dunia inapambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa kwa sehemu kubwa pia kwa kuharibiwa na mazingira, hasa kuondoa uoto wa mimea hususan miti na misitu ambayo inatumika kwa njia mbili: moja, kukabiliana na mabadiliko hayo, lakini pili, kuzuia mabadiliko hayo kutokea. Kwa hiyo tunapokea sana maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa mikono miwili, na tuko tayari kutekeleza kazi hiyo ambayo tunaendelea kuitekeleza. Na kwa kweli kama ulivyouliza swali lako kwamba hali ya misitu ikoje, niseme kwamba hali ya misitu kwa sasa nchini ni nzuri, lakini tunayo changamoto kubwa sana ya kukabiliana na shughuli za kibinadamu ambazo zinajitokeza kwenye misitu hiyo, hususan kipindi hiki ambacho pamekuwa na kipindi kirefu cha ukame na hivyo mifugo mingi kukabiliwa na upungufu wa maji na malisho. Kwa hiyo inachochea sana wafugaji kuingia katika maeneo ya misitu kwa ajili ya kuponya mifugo yao kwa kupata maji na malisho. Kwa hiyo kubwa, na tunaendelea kupambana nayo, na Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo ya kuendelea kuweka msisitizo katika utekelezaji wa sheria.
Profesa, tukiangalia hali ilivyo misitu, kuna watu wanaitumia kama sehemu ya maficho, licha ya watu wengi kutamani kuona kama ikiwa inachochea mvua na vitu vingine vya faida zaidi. Hali ikoje kuhusiana na majangili ambao wanakuwa wanajificha kule na nyinyi mnapokuwa mnafanya utekelezaji wa jukumu zenu wa kazi zenu kwa kila siku?
Ya, ni kweli misitu ukizingatia tu hali ya kwamba ni msitu, ni maeneo yanaweza kuwa na maficho kwa sehemu kubwa.
Ndio.
Ni kweli baadhi ya maeneo yamekuwa yakitumika na wahalifu, hususani majangili wanaofanya uhalifu wa kuua wanyamapori au kuvuna miti kihalifu. Lakini pia kundi lingine hawa wanaotumia misitu kwa shughuli mbalimbali za kibinadamu, hususan uchimbaji madini, masuala ya kufuga mifugo ndani ya maeneo hayo, lakini pia kilimo, ikiwemo kilimo cha madawa ya kulevya vile vile. Kwa hiyo misitu ina changamoto hizo zote na tunapambana nazo kabisa, na ndio maana hasa serikali ikachukua uamuzi wa kubadilisha mfumo wetu wa utendaji kutoka mfumo wa kiraia kuwa wa kijeshi ili kupambana na matukio na hali ya kiusalama ambayo inatishia usalama wa sisi wenyewe watendaji, lakini usalama pia wa wananchi wanaozunguka misitu hiyo.
Profesa, pia umegusia hali ya usalama, na kwa taarifa ya mwaka huu inaonyesha kuna takriban askari 6 ambao wamepoteza maisha. Matukio yalikuwa ni haya ya kupambana na uhalifu ama ni katika utendaji wa majukumu ya kawaida?
Kimsingi ni katika hali hii hii ya kupambana na uhalifu, kujaribu kuzuia uhalifu au kuwatoa wahalifu kwenye misitu. Watu ambao wamekuwa wakaidi kutekeleza maelekezo ya kuondoka katika maeneo ya hifadhi wameamua kujichukulia sheria mkononi na hivyo kupelekea kutokea kwa mapigano kwa nyakati tofauti kwa kutumia silaha tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa mfano katika mwaka huu katika msitu wetu wa Sayaka pale wilaya ya Magu mkoa wa Mwanza, mapema mwezi April tulipoteza wapiganaji wetu pale watatu baada ya kuzingirwa na kundi la wafugaji katika msitu wa Sayaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na bahati mbaya walizidiwa nguvu kwa kuwa vijana wale wa kifugaji walikuwa wengi, na ni tukio ambalo halikutarajiwa kwa kweli. Bahati mbaya pia askari wale walikuwa doria hawakuwa na silaha za kujihami, na walipozungukwa basi wakazidiwa nguvu, kupigwa, wengine wakakimbia, lakini watatu miongoni mwao wakapigwa na kudumbukizwa ndani ya mto unaopita katikati ya msitu huo, ambapo bahati mbaya kwa kweli wawili mpaka sasa tuliweza kupoa miili yao na wamezikwa tangu mwezi wa 4, lakini mmoja aliweza mpaka leo anatafutwa, hajaweza kupatikana mwili wake, pengine aliliwa na wanyama wakali kwenye maji. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha sana, lakini pia kwenye mwezi wa 7 tulipata tukio la kupoteza pia mpiganaji wetu ambaye ni askari tuliyemwajiri kutoka kikosi cha Suma JKT katika wilaya ya Tunduru, ambapo katika purukushani za kupambana na uhalifu aliweza kuteleza na kudumbukia mto Ruvuma pamoja na silaha yake, na kwa kweli alipotea baada ya kuzolewa na maji. Ya, lakini kwenye mwezi wa 10 mwaka huu pia katika msitu wetu kule Makere, wilaya ya Kasulu, tulipoteza watu au sehemu watumishi wetu wawili ambao tuliwaajiri kwa mkataba ambao walikuwa wanashirikiana na jeshi letu katika kulinda na kuendeleza shamba la miti katika wilaya hiyo inayoitwa Makere, ambapo kambi yao ilivamiwa usiku wa manane na wahalifu hao, ambapo waliweza kuwazingira na kuua wawili kati yao, wengine 19 waliweza kupona katika shambulio hilo.
Pole sana Profesa kwa matukio hayo.
Kwa hiyo ni asante sana.
Ndio. Na Profesa, naona muda unanikimbia. Nikushukuru sana kwa kuungana na sisi jioni ya leo kwa kutupatisha na kueleza hayo kwa Watanzania.
Nashukuru sana na naomba tuendelee kuhimizana kweli kwa kweli kulinda misitu na kupanda miti maeneo ambayo hayana uoto wa kutosha.
Bila shaka. Na mtazamaji.